Wapendwa masista, wapendwa makatekisi yangu, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, karumna na kanyanyazi, Katonda murungi obude bwona. Wazo letu la leo fupi sana linalotangulia katika Jumapili hii ya Matawi: maisha ni watu, mali ni watu. Maisha ni watu, mali ni watu. Naomba turudie, maisha ni watu, mali ni watu.
Maisha ni watu, mali ni watu.
Emali bantu. Leo hii tulivyosikia katika Injili kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo, Bwana wetu Yesu Kristo aliwatuma mitume waende wakamfungue punda na mwanapunda. Huyo mwenye mali, huyo mwenye punda kuwa na wafadhili. Yesu alikuwa na watoaji. Yesu alikuwa na wanamtandao. Unahitaji hao watu wa namna tatu katika maisha yako: watoaji, wafadhili na wanamtandao. Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe akiwa amebeba na watu wanamshangilia kwa matawi ya mtende. Haya yalikuwa ni ishara ya ushindi. Wanajeshi walipotoka vitani walipokelewa na matawi ya mitende kama ishara ya ushindi, kama walikuwa wameshinda. Na Yesu ni mshindi, naomba tumpigie makofi. Wale wanasema maneno mwango ni watambo bunyata. Yaani fanya urafiki na mtu mkubwa ndiye anamaliza matatizo yote ya kitoweo. Yesu ni mkubwa. Tufanye urafiki naye. Tufanye urafiki naye. Na yeye alisema mkimkuta punda mfungue na mwanapunda mniletee. Kwani alipanda wote wawili? Alipanda wote wawili? Sasa alipanda mmoja, mwingine aliwagawia mitume, mmoja wapo nawe panda. Na akasema yule ambaye hajawahi, ambayo sio used. Walitafuta punda ambayo sio used. Ambayo sio used ndio Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe ukipata pesa ambayo sio used unampatia Yesu, ambayo sio used. Umpatie change ambayo imebaki unapokunywa bia. Hiyo ni used. Change ni used. Unampatia Yesu ambacho sio used, unamtengea. Hapa kama kuna mwanamama yeyote ambaye ana mume wake, naomba anyoshe mkono. Mwanamama yeyote aliye na, aha, sawa. Mume wake akichelewa, labda ukaamua kula chakula, unambakizia kile ambacho umeshikashika ama unamtengea kabla mjala? Unamtengea. Kwa nini unamtengea? Ngoja ngoja. Ehe, unamtengea kwa sababu unamthamini. Asante sana, tumpigie makofi. Anamtengea kwa sababu anafanya nini? Anamthamini. Sasa Mungu unamtengea ama unampatia kilichoshikwa shikwa? Mungu lazima umpatie ambacho sio used. Unamtengea kama anavyomtengea mume wake, kwa vile ni kichwa cha familia, kwa vile anamheshimu, kwa vile anamthamini. Na Mungu lazima umtengee. Mungu si wa chenji, Mungu si wa baki, Mungu ni wa kutendewa, wa kutengewa. Maana akisema mtafute yule ambaye sio used, ambaye hajapandwa, yeye atumie ambavyo viko used. Sema mniletee, na mwingine kinachobaki ndo chako, punda mfungue. Sasa nimesema mali ni watu na maisha ni watu. Unahitaji watu katika maisha. Inawezekana hata usiwe na hela, lakini watu wakakuboost, watu wakakusaidia. Ijumaa nilikuwa natoka Dar es Salaam, nimefika pale airport. Kuna jamaa mmoja akaja akasema, Father Kamugisha, waga na kuona kwenye mitandao, nimebatiwa. Akasema Father tupige picha, tukapiga picha tukamaliza. Sema unaelekea? Sema naelekea Karagwe. Sema Father nahitaji hata vitabu vyako. Akasema nina vitabu viwili vitatu vinne humu, ngoja niangalie. Nikaviangalia, nikafisha kama 40,000 na sema Father, ngoja nikwambie, mimi nakupatia 200,000. Hii achana, naongeza kabisa. Sasa wakati anaanza kuingiza hiyo kunipatia 200,000, akasema nipatie namba. Akasema Father, sio 200,000 tena, 300,000. Emali.
Mali ni watu, unahitaji watu ili mambo yaende. Bwana wetu Yesu Kristo aliazima mwanapunda. Bwana wetu Yesu Kristo aliazima chumba ambacho atalia Pasaka. Bwana wetu Yesu Kristo aliazima mtumbwi wa Petro akautumia kuhubiria. Bwana wetu Yesu Kristo hata kaburi lake liliazimwa. Mambo ya kuazima, nguo za kuazima, mtazungumzia huko huko. Aliazima ingawa alikuwa na uwezo wa kujitegemea, alitaka kutufundisha kwamba tunategemeana katika maisha, tunahitajiana katika maisha, mali ni watu na maisha ni watu. Alitaka kutufundisha hilo. Sasa unahitaji watu wa namna hii mbili, ingawa wapo wengi unaowahitaji. Unahitaji mwanamtandao. Mwanamtandao ni mtu wa kukuunganisha na mtu mwingine. Kuna watu wameunganishwa na watu wengine wakaolewa. Unahitaji network. Mwambie jirani yako unahitaji network. Yaani tena uwe wewe na network. Kwa mfano, paroko au baba paroko msaidizi anahitaji watu wa kusaidia parokia, na mtoto wake anaweza akafanya nini? Akasaidia. Sasa si umconnect. Umconnect mtoto wako. Yaani uwe networker. Huyu kuna mtu alimconnect kwa Yesu akawa networker, mwana mtandao. Unahitaji wana mtandao wa kukusaidia ili mambo yaende. Unahitaji wana mtandao. Father kuna siku moja alikuwa ananiambia kuna Mkristo mmoja ameaga dunia, Mzee Kazimoto wa Ishozi. Walipokuwa anaenda kule, Father, labda kuna shida parokiani inabidi kutatuliwa, anamwambia Father, ngoja nikampigie mtoto wangu simu. Ngoja nikamwambie na huyu mtoto wangu simu watatue hili tatizo. Ni wangapi wanaweza wakasema ngoja mtoto wangu atatue hili tatizo? Mpo? Mpo. Kwa hiyo tunahitaji wana mtandao ili mambo yaende. Pili, unahitaji mtoaji. Unahitaji mtoaji. Wanasema unaweza ukatoa bila kupenda, lakini huwezi ukapenda bila kutoa. Huwezi ukapenda bila kutoa. Na waomba wakina mama, Pasaka hii na waomba sana sana sana, wanunulie waume zenu kitu fulani Pasaka hii, na waomba sana. Huwezi ukampenda mtu bila kutoa walau socks. Nikikutana wanaume wa Minziro nitawauliza baada ya Pasaka, vipi, amekupa chochote? Tatu, tunahitaji wafadhili. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na wafadhili. Kama utakavyomsikia hata Yosefu Arimatea alikuwa ni tajiri sana, lakini mfuasi wa Yesu, au alifadhili shughuli zikaenda. Na sisi tunaomba kila mtu awe mfadhili. Useme sina chochote, fadhili. Tuna michango ya askofu mpya. Uko wapi? Mchango wako tayari? Kuna parokia ambazo zimeshamaliza mchango wao milioni 10. Sisi tuko kwenye 700,000 na Mwambie jirani yako kuwa mfadhili. Naomba mtingishe tingishe, unamwambia kuwa mfadhili. Mtingishe tingishe, mtingishe mtingishe. Tunapoadhimisha haya siyo maigizo. Leo ni siku ya vijana. Naomba vijana muinue mikono. Vijana muinue mkono. Leo ni siku ya vijana. Naomba vijana muinue mkono. Sasa naomba niwaambie jambo muhimu ambalo inabidi mjue vijana. Yesu alikuwa kijana, alianza utume akiwa kijana, akamaliza kazi yake akiwa kijana. Tumpigie makofi. Yesu hakuwa anazembea, hakuwa anajivutavuta, alikuwa mchapakazi. Na ndio maana msalabani alisema yametimia, nimemaliza, it is finished, consummatum est kwa Kilatini. Amemaliza. Alikuwa anachakalika. Naomba vijana mchakalike. Naomba vijana mchakalike. Tuko wote vijana chakalika. Mwambie jirani yako kijana chakalika. Kijana chakalika. Sema acha kitanda ili kutanda. Kuna vijana wanaamka saa 2, saa 4 wanashindana na maiti kulala. Hapana.
Chakalika, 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 kwa sababu nyie ndio mtawasaidia wazazi wenu, nyie ndio mtaisaidia taifa. Sasa kama taifa lichakaliki, taifa limezubaa, taifa limepumbaa, taifa litakuwaje? Familia zitakuwaje? Au mnaona wanaochapa kazi walikuwa ni vijana wachapa kazi, wanachokifanya ni mwendelezo. Vijana chakalika. Yesu Kristo alikuwa ni kijana lakini mchakalikaji, mtoto wa fundi seremala. Alijua ubao, aina ya ubao hata kwa kuunusa. Bwana Yesu Kristo alikuwa mchakalikaji. Naomba vijana chakalika na mjue maisha ni watu. Omwe akachomgani tinshekana bato tinshekana bana agejungira tinshekana bana gagwa butara tinshekana bakuru azaro urumpu. Yaani wewe ni kijana unasema sicheki na wakubwa, mimi ni kijana au nizilipendwa ni wazee yaliyopita, yani no zara urumpu waitu. Tinshekana bakuru azara orumpu. Vijana cheka na wakubwa, waheshimu wakubwa, wana uzoefu wa maisha, watawapatia la busara. Koti la mzee alikosi chawa, ingawa kinywa kinanuka, lakini busara zinatoka. Tunaelewana? Hiyo ndio wanawaambia vijana chakalika. Mambo makubwa duniani yalifanywa na vijana. Sir Isaac Newton aliyetunga zile, aliyetuletea kutufunulia zile kanuni tatu za motion, alikuwa ni kijana, na tena alikuwa ni Mkatoliki. Kijana Mkatoliki, mwanasayansi, msomi, anasoma abweteki, anasoma vitabu. Watu wengine wanasema ukitaka kuficha pesa kwa kijana, ifiche kwenye kitabu, maana hata kifungua. Vijana, soma vitabu, soma vitabu. Donald Trump aliyekuwa rais wa Marekani, kabla hajawa rais ametunga vitabu kadhaa na anasoma vitabu. Ni rais Donald, tajiri wa kupita. Lakini kijana kwanza na kusoma kwenyewe ni kusita, kusita sita, kigugumizi. Kwanza kusema tusomee hapa, anasema sina miwani. We macho vipi? Macho si anaona. Lakini Yesu alikuwa ni mchakalikaji. Naomba vijana mchakalike. Vijana mtangulize Mungu. Tuko wote. Leo tunaandaa sherehe ya vijana. Nimeenda kule wanakoandaa nikakuta vijana wengi. Nikasema amweji kusali? Nasema tunaandaa sherehe. Nikasema hapana. Huo hiyo roho ni mbaya. Ukiendelea na roho hiyo ya kutopenda mambo ya Mungu, ya kutopenda misa, utaandaa sherehe. Utaandaa sherehe, utasahau ndoa. Utaandaa harusi, utasahau ndoa. Ayayayayaya. Ndio huo moyo. Unakuta vijana wengi wanaandaa harusi, wanasahau ndoa. Wanaandaa chakula, wanasahau misa. Wanaandaa harusi, wanasahau ndoa. Wanaandaa sherehe na spika na vitu vingi, wanasahau vitu vya muhimu, kwamba ni Mungu kwanza. Nimwambia vijana, pungukeni, Mungu kwanza. Mkiendelea hivyo katika maisha, mtaandaa harusi na muandae ndoa. Ndoa ni ya masaa 6. Nani? Harusi ni ya masaa 6, lakini ndoa ni ya maisha. Kama umezoea kuandaa masherehe masherehe, lakini mnamwandai tena nani? Vyote viandaliwe, vyote ni vizuri, lakini vyote viandae na Mungu mtangulize. Vijana, vijana mpo? Vijana mpo? Chakalika. Yesu ni mwenzenu. Yesu alikuwa kijana. Ni kwa sababu nimevaa hivi, Yesu alikuja na alikuwa kijana. Ekitetenjari baibale. Vijana mjitingishe. Ekitete Karagwe kaisho, Karagwe kaisho mlongo. Wanapiga debe, wengine wanaingia kwenye gari, wenyewe hawaendi. Naomba sekido, mnapowaleta watu kusali kanisani, na nyinyi kaa sali, sio mnarudi kijiweni mnakuja kumwatafuta. Yesu hakuwa wa namna hiyo. Yesu alimtanguliza Mungu Baba. Yesu alichakalika. Tumsifu Yesu Kristo. Padri Trazias, wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Katonda Muruji, simamia wapi au umesimama wapi? Naomba turudie, umesimamia wapi? Kuwa na msimamo ni jambo zuri, kuja si msimamo. Na majambazi wana msimamo na washirikina wana msimamo.
Hoja umesimamia wapi? Mwambie jirani yako umesimamia wapi? Ukiona panya anamtusi paka, jua shimo liko karibu. Katika masomo tuliyosikia na katika historia ya mateso, tunaona watu wengi walikuwa na misimamo. Hoja walisimamia wapi? Mfano Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti tumempoteza. Tungempata Mtakatifu Yuda Iskarioti, msimamizi wa magulio, msimamizi wa weka hazina, msimamizi wa wizara ya fedha. Tumemkosa Yuda Iskarioti. Lakini alisimamia kwenye mambo matano, nitayataja haraka. Alisimamia kwenye kitu kidogo, kitu kidogo. Naomba turudie kitu kidogo. Kitu kidogo. Waswahili wanasema penye uzia weka rupia. Penye uzia weka rupia. Alisimamia kwenye falsafa za namna hii ambazo sio nzuri. Yuda Iskarioti alitafuta shilingi iliyopotea. Amairaga kaisa Yesu. Mshaba chube amairaga kaisa Yesu. Alimuuza Yesu kwa vipande 30. Kwa sababu gani 30? Yosefu ndugu zake alimuuza kwa vipande 20. Sasa Yesu ni mkubwa kuliko Yosefu. Akasema huyu ngoja niongeze bei, huyu atakuwa vipande 30. Akamuuza kwa vipande 30. Alitanguliza pesa. Utanipa nini? Alisimama kwenye falsafa ya utanipa nini, orampaki. Tushube morampaki. Ije sentence abantu baji bagigamba muno orampaki. Orampaki. Hata na mpiga ramli anasema utanipa nini? Mwenye kuomba rushwa anasema utanipa nini? Alisimamia kwenye mambo ya namna hiyo, utanipa nini? Akabimpia. Jambo la pili, alisimama kwenye usaliti. Alitumia vibaya ratiba ya Yesu. Alitumia vibaya ratiba ya Yesu. Kuna watu wengine wanasaliti wengine, wanatumia vibaya ratiba zao. Mume wake ni fundi ujenzi, anajua wataezeka na hiyo nyumba kuimaliza leo waimalizi ni masaa 6 wanaezeka. Hiyo ratiba anaitumia vibaya kumsaliti. Alitumia ratiba kumsaliti Yesu. Kuna wengine wanatumia ratiba kumsaliti mtu, akasema wanapita saa hizi. Kuna mauaji yametokea kwa sababu wametumia vibaya ratiba ya mtu. Usitumie vibaya ratiba ya mtu kufanya jambo baya. Yuda Iskarioti alitumia vibaya ratiba. Wakati mwingine nikisafiri naacha magari yangu mawili hapa, anayekuja anajua nipo. Asijue ratiba yangu ya nini. Omwandagumo gwisembeba, omwandagumo gwisembeba. Alitumia vibaya urafiki kwa ajili ya usaliti. Alakuita kubanza obutai, alakuita kubanza obutai. Baitira omunsheko, baitira omunsheko. Watu wanaua wengine kwenye kicheko, kwenye tabasamu, kwenye kicheko, kwenye tabasamu. Atakaye kufanyia jambo baya ni kicheko, ni tabasamu. Baitira omunsheko. La tatu, alisimama kwenye busu. Busu ni alama ya upendo. Yesu alimwambia Luka sura 23 mstari wa 48, unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu. Unamsaliti kwa busu, alama ya upendo. Unamsaliti kwa busu. Busu ni alama ya upendo. Wazazi wanawabusu watoto wadogo kwa sababu wanapenda. Kizaa katoto anakabusu. Na majambazi waliofungwa gerezani wazazi waliwabusu. Kitu gani kimetokea? Walibadilika.
Walibadilika. Unamsaliti mumeo kwa busu. Umeshamaliza kumsaliti, unamsaliti kwa busu. Unamsaliti mkeo kwa busu. Yesu anasema unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu. Nne, alisimama kwenye tamaa. Tamaa mbele mauti, tamaa mbele mauti. Kuna wakina mama ambao wamesababisha mauaji ya waume zao. Anaona mwanaume ni tajiri, anasema nikimuua nachukua mali. Nikimuua nachukua mali. Kuna mmoja alifanya hivyo, akatafuta watu wakamua mume wake. Alikuwa na mali nyingi. Baadaye aliyowatafuta wamekamatwa, wamefungwa. Wakiwa wanateseka gerezani wakisema kwa nini tunateseka? Yeye yupo tu anapeta, ngoja na sisi tumtaje. Wakamtaja na yeye akafungwa, anangoja hukumu ya kifo. Tamaa mbele, tamaa mbele. Orokumwita omulekera, orokumwita omulekera. Yaani eli kumwacha kuliko kumuua. Orokumwita omulekera. Ayeye. Tano, kumuuza. Alimuuza Yesu. Alimuuza Yesu. Mtu anaweza kusema fulani ameniuza. Kumgeuka, kumuuza Yuda Iskarioti. Lakini tuna mhusika mwingine Petro. Petro alisimama kwenye kisasi, akawa ananoa upanga. Wakati Yesu anasali, Petro ananoa upanga. Yaani kwenye kisasi cha jicho kwa jicho, jino kwa jino, jeraha kwa jeraha, mchubuko kwa mchubuko, ukucha kwa ukucha, ulimi kwa ulimi, pua kwa pua, mguu kwa mguu, kidole kwa kidole. Yuko kwenye kisasi. Yesu akasema rudisha upanga alani. Historia ya mateso inatufundisha rudisha upanga alani, atusimamii kwenye kisasi. Wanyima marwagawe kabuke ntemembire kolishanga ntaire oliruga obusha toliganywao. Na wengine huko ni kisasi. Umeninyima pombe, ngoja mimi nitengeneze ya kwangu, ukuta nimetengeneza utakunywa. Kisasi. Petro alisimama kwenye falsafa ya kukana. Akamkana Yesu, akamkana Yesu. Akasema simjui. Mama mmoja akasema wewe ongea yako, wewe ni rafiki yake. Mama akasema mama, ulishawahi kupigwa? Oran saba de kurani ya mauda. Kuna wengine wana falsafa ya kukana. Mtoto ni wako lakini unamkana. Pua ni yako lakini unamkana. Kisigino ni chako lakini unamkana. Uso ni wako lakini unamkana. Macho ni yako lakini unamkana. Akimaliza chuo na kupata kazi unasema mtoto wangu, mtoto wako wakati anateseka sio mtoto wako. Hii kukana, kukana, kukana. Wengine wanaikana imani. Petro ameingia mazingira ya misukasuko, anaikana imani. Wengine ni Wakatoliki wazuri, lakini akiingia kwenye misukasuko ya ugonjwa anaikana imani. Falsafa ya kukana. Lakini baadaye Petro mambo yalibadilika, akatubu. Yesu anaruhusu alama za kutukumbusha udhaifu wetu zitokee. Jogoo anawika. Jogoo anawika. Kuna neno moja ambalo nalisikia ni jogoo anawika, jogoo anawika. Tujenge ujasiri wa kutubu. Petro alilia machozi, jogoo aliwika. Na mimi nipo hapa nawika. Kuna neno nitakalo lisema, utasema Father hivi alilala kwetu, Father muda haya imayejuaje? Ni jogoo anawika. Pilato alisimamia kutoshaurika. Klaudia mke wake alimshauri, lakini haambiliki. Akasema nimeota ndoto, nimeteseka sana kwenye ndoto juu ya mtu huyu, umwache. Akushaurika. Na waomba sana wakina baba mshaurike. Na waomba sana wakina baba mshaurike. Yeye. Wakina baba na waomba sana mshaurike. Wakina mama wakiwashauri mshaurike. Mwingine anakushauri anasema tumepata pesa ya kahawa, Turekebishe madirisha, turekebishe milango. Unasema nina mipango yangu, mimi najua nitakachofanya. Pesa zote zinaisha. Shida amshauriki. Ayeyeyeye. Wakina baba mshaurike. Yaani mwanamke akikushauri ushaurike. Wanawake wengine ni mameneja wazuri, ni washauri wazuri, akikushauri ushaurike. Pilato akumsikiliza mke wake. Mpaka leo hii tunasema akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Msikilize mke wako anapokushauri. Sio kila kitu lakini mambo mengi msikilize. Anapokushauri umsikilize. Maana wanawake katika tofauti za kisaikolojia na wanaume, mwanamke anaziba ufa, lakini mwanaume anaweza kangoja ukuta wote uteremke chini. Kwa hiyo naomba wanaume mshaurike, wanawake wakiwashauri naomba mshaurike. Pili, uungu mtu. Pilato aliyekalia kiti cha hukumu, Yesu anamkumbusha mamlaka haya yametoka kwa Mungu. Pilato alikuwa ni kama muungu mtu. Msijifanye miungu. Ukipata cheo chochote usijifanye miungu, tumikia watu. Tumikia watu. Na watu wakikutumikia na wewe bebeka, wakikubeba bebeka. Mwambie jirani yako wakikubeba bebeka. Wakikubeba bebeka. Kuna katoto mama anakabeba, unaona mguu kameunyosha hivi, mwingine kameunyosha hivi, yani akabebeki. Wakikubeba, wakikubeba bebeka. Wengine ili kuwa Mungu mtu kwenye familia ni kamungu, anataka umsujudie kwenye familia. Mambo yanakwama kwa sababu ya kamungu fulani. Kuna mtu ameshika breki ya familia. Familia ingepiga hatua, lakini kuna mtu ameshika breki, ni Mungu mtu. Naomba tujitafakari. Je, sisi ni kama Pilato? Mwingine anapata cheo, anadhulumu watu, anawazuzua watu mpaka walipe pesa, mpaka wafanye nini ndio watendewe haki. Vitu gani hivyo? Mungu mtu. Nataka wamuimbe. Yaani nyimbo za kanisa tuweke jina lake. Mungu mtu. Mungu mtu. Umati wa watu. Umati wa watu ulikaa kwenye falsafa ya kelele. Kelele sio nzuri, kelele zinasumbua. Wakasema msulubishe, msulubishe. Tumesikia hosana, hosana inabadilika inakuwa msulubishe. Ndivyo maisha yalivyo. Kila ofisi tunaanza na hosana, baadaye ni msulubishe. Kazi zozote zina hosana na zina msulubishe. Kuna padri mmoja zamani alipata transfer, alikuwa ni baba paroko. Watu wakalia sana, wengine sasa tulikuwa tunampenda jamani, tutaandamana. Ayayaya. Sasa wakati wanamwaga na mwingine akaja, bado wanalia. Sasa akaenda mpaka karibu kilomita 30 kama kufika Bunazi, kutoka Minziro mpaka Bunazi. Sasa akakumbuka kuna kanzu lake ameliacha nyuma ya mlango, ikabidi sasa arudi. Watu waliokuwa wanalia akakuta wanapiga ngoma, wanacheza wanamkaribisha mpya. Maisha yamejaa hosana, maisha yamejaa msulubisho. Watu wanasahau haraka. Yesu alitenda mema, akafufua watu, akafanya nini? Lakini hao wao ndio wanasema msulubishe. Amontambire nkumu boy yefu mazangi. Amontambire nkumu boba yefu mazangi. Watu uliowasaidia ndio watakugeuka. Hiyo ni falsafa ya umati. Kelele, kelele. Tunaona matumizi mabaya ya kupiga kura. Wakasema sisi tunamhitaji Baraba mnyang'anyi, wakampigia kura mnyang'anyi, wakamwacha Yesu. Matumizi mabaya ya kura. Kuna watu wazuri hawapigiwi kura, kuna watu wema hawapigiwi kura, kuna watu wazuri hawapigiwi kura, kuna wachapakazi hawapigiwi kura, kuna watu wema ambao wangeitoa Tunamtaka mnyang'anyi na sio Yesu. Yosefu Arimatea. Yosefu Arimatea alikuwa tajiri sana, akasema naomba mwili wa Yesu. Alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Akaweka kwenye kaburi lake ambalo alikuwa amejitengenezea limsaidie baadaye. Na kuna mtu alilalamika akasema, Yusufu Arimatea, wewe ni mshenzi, mbona yani kaburi hili unampatia Yesu? Akasema haina shida, anatumia weekend tu baadaye atalirudishia. Na kweli alimrudishia. Alikuwa mtu wa huruma. Naomba tuendelee kuwa watu wa huruma. Falsafa ya Yesu ilikuwa ni taji la miiba kwanza, taji la utukufu baadaye. Ndio falsafa ya Yesu. Funga kwanza, sherehe baadaye. First fast then feast. Ijumaa Kuu kwanza, Jumapili ya Pasaka baadaye. Ndio falsafa ya Yesu. Ndio napenda iwe falsafa ya vijana. Vijana kwanza, fanya kazi, starehe baadaye. Kazi kwanza, kazi kwanza, Mungu kwanza. Ijumaa kwanza, baada ya dhiki faraja. Yesu alimpigia kelele, lakini akukatisha mchakato, akusimamisha mchakato. Alifanya kitu ekitetenjai baibali. Naomba tuendelee kufanya vitu, tumwige Yesu vijana. Yesu alikuwa ni kijana, lakini alichakalika, alifanya kazi. Naomba vijana mchakalike. Saa 2 unapiga pulu, sio mambo mazuri. Chakalika na tusikilize ushauri, tusikilize ushauri. Ninaomba, tuna mithali ya Wahaya inasema, otasiga gukwete ukaja ushuhuliza ogutegire. Usiache mtego ulionasa ukaenda kuchungulia uliotegwa. Otasiga gukwete ukaja ushuhuliza, otasiga gukwete ukaja ushuhuliza ogutegire. Iwe mshaija ushoire omukazi, omutego gwa nasa. Ayaya, mtego umenasa. Mwanaume umeoa, mtego umefanya nini? Umenasa. Ayaya, utaja ushuhuliza gutegire. Wewe ni Mkatoliki, mtego umenasa, utaja ushuhuliza gutegire. Usiache ulio nasa ukaenda ulio tegwa. Iwe mkazi, otasiga gukwete ukaja ushuhuliza ogutegire. Mbone libara lyake libara lyotayiro musimu TANESCO kifurushi cha pindua pindua, libara lyake otasiga gutegire ukaja ushuhuliza, otasiga gukwete ukaja ushuhuliza. Libara lya TANESCO tayiro muri yake beteliro otasiga gutegire ukaja ushuhuliza gukwese ukaja ushuhuliza gutegire. Usiache ulio nasa ukaenda kukagua ambao umefanya nini, umetegwa. Beteliro ya nini kwenye simu? Hilo jina la TANESCO, jina la Airtel, jina la Mobitel, ni jina gani hilo? Mama muuza matikiti maji. Otasiga gambira mtaiwa otasiga gukwete ukaja ushuhulizo gutegire. Usiache ulio nasa. Mtingishe tingishe, namwambia usiache ulio nasa. Umesimamia wapi? Ndilo swala letu. Umesimamia wapi? Kuwa na msimamo si hoja. Mashoga wana misimamo, lakini wamesimamia pabaya. Mungu alimuumba Adam na Eva. Mungu akuumba Adam na Johni. Mungu akuumba Adam na Steve. Mungu aliumba Adam na Eva. Juzi juzi, namaliza. Father namaliza. Juzi juzi wake wa mawaziri wakuu wa Ulaya walikuwa wamekutana. Wake wa mawaziri wakuu.
Kwenye kikao hicho cha wanawake palikuwa kuna mwanaume. Kumbe yeye anajiita mke wa waziri mkuu wa Luxembourg. Yaani waziri mkuu wa Luxembourg ni mwanaume, mke wake ameoa, yani mke wake ni mwanaume. Na yeye wananchi walimpigia kura. Hiyo ndio barabara. Yaani walipiga kura yao, wanampigia mwanaume ambaye ameoa mwanaume ndiye waziri mkuu wa Luxembourg. Yaani kura wanavyoiabuse, wanampigia barabara baada ya kuwapigia watu wazuri. Ndivyo dunia imeanza kwenda. Na waomba wakina mama, naomba wakina baba, angalia watoto wenu wa kiume wanacheza na nani, wanazungumza na nani. Vinginevyo itakula kwako. Vinginevyo itakula kwako. Atashindwa hata kuoa, atashindwa kuletea mjukuu, itakula kwako. Sasa hawa watu wanaoana hawa mashoga, wanaoana hawa wenyewe wanatafuta mtoto wa kulea. Sasa mtoto anazaliwaje? Yaani mtoto anayemtafuta anamtafuta. Alafu baadaye wakimtafuta wanamfundisha mambo haya. Mwambie jirani yako ushoga hapana. Mwambie usagaji hapana. Umesimamia wapi?